Sina uhakika sana ni watu wepi ambao wanaona hayataji Yesu, kwa sababu sasa kwa ukiongea sisi sasa waimbaji, ukisikiliza recent album ya Goodluck ametaja Yesu like full.
Hiyo ni sasa hivi tunazungumzia nyinyi nyimbo zingine.
Sawa sawa, kwa hiyo ninajibu taratibu, hatua kwa hatua, sio na wasiwasi, naenda huko. Yeah, kwa hiyo nafikiri muziki ni sanaa. Kimsingi muziki ni sanaa. Staili ya muziki ni aina tu ya sanaa. Kwa mtu anaweza imba chochote katika staili yote ya muziki. Kilichofanya staili fulani ionekane ni ya Bongo fleva, staili fulani ionekane ni ya gospel, ni sisi wenyewe wa gospel kuchagua aina zetu tunazoona ndo zinatufaa, alafu na wakule nao wakachagua za kwao. Lakini sasa kimekuja kizazi ambacho kimetoka katika mchanganyiko wa staili zote na kimekutana na Mungu kikiwa na uelewa wa aina zote za muziki na kimechagua kutumia aina zote za muziki kuzungumza habari ya Mungu. Kwa muziki ni sanaa. Kitu kinachofanya wimbo uwe ni wa injili au sio wa injili ni content, ni message ambayo inaimbwa mle ndani. Sasa kuna aina mbalimbali za uandishi. Niongee sasa professional kiuandishi. Kuna aina mbalimbali za uandishi. Uandishi unaweza ukawa kinamna ifuatayo. Mtu anaweza soma Biblia akaimba exactly mistari ambayo imeandikwa katika kifungu cha Biblia, lakini pia mtu anaweza akasoma Biblia alafu akaandika ufunuo anaoupata kutoka katika wimbo. Kwa hiyo kwa sababu kwa mfano Dada Barati Bukuku, waraka wa amani, ile ni habari ambayo ameimba, ni habari ambayo ameimba kama ilivyo katika Biblia, alafu baadaye amefundisha funzo analolipata. Lakini kuna nyimbo zingine tofauti, kwa mfano mama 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 wa Kaka Boni Mwaitege, huwezi ona ametoa lile somo, hajaimba exactly mistari ya Biblia, lakini amejifunza katika maisha na amesoma neno la Mungu na amefahamu umuhimu wa mama katika maisha yetu. Kwa kuna wakati mtu anaweza akaimba wimbo, ndani ya ule wimbo usisikie neno Yesu, lakini ukisikiliza content ambayo anaizungumza ukafahamu hiki kitu kinatoka katika msingi fulani, ile pia ni injili. Nikupe mfano mwingine, wimbo ulio bora uko ndani ya Biblia, na si kila kifungu kilicho katika wimbo ulio bora kimetaja Yesu, si kila kifungu ambacho kiko katika Zaburi kimesema neno Yesu, lakini kila ambacho Daudi alikizungumza katika ile Zaburi tunafahamu anayemzungumzia. Kwa hiyo mtu anaweza asiseme Yesu, lakini akasema Bwana wa mabwana, anaweza akasema mfalme wa wafalme na kadhalika. Sijui uchambuzi wa namna gani ulitumika kuchambua Goodluck na kuona haimbi kuhusu Yesu. Kwa hiyo siwezi ingilia, kwa sababu unajua tunapoimba tunaachia wimbo kwenye jamii, afu jamii inapewa ruhusa ya kutuhukumu kwa kadiri wao wamepokea. Kwa upande wa hilo mimi nisingependa kulizungumzia, ila nimezungumza professionally. Uandishi unaweza imba mistari kama ilivyo ama ukaimba ufunuo unaopata kutoka kwenye ulichosoma.
Yaani umetoa maelezo marefu afu mazuri sana. Swala lingine ambalo la mwisho, tunajua shemeji ndio meneja wako. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika swala zima la muziki na kuwa managed na shemeji?
Well, ni changamoto zinakuwepo, na moja kubwa ya kwanza ni kufahamu wakati gani anazungumza na mimi akiwa manager na wakati gani sasa ni mume. Na mimi sina mstari ambao unaniambia sasa hivi mnaongea kazi, kwa hiyo ongea professionally. Kwa mfano professionally ukiwa na manager ambaye si mume, ninaweza kumwambia you are not serious na hapa haujawa makini na hapa unakosea kabisa na kadhalika. Lakini ninapokuwa na mume siwezi kuchola hilo line ya kusema sasa ni professional na nika communicate vitu hivyo kinamna hiyo pasipo nidhamu.
Sasa uone kwamba hapo unaweza kukufelisha kwa sababu kuna muda mambo yanaweza kana yakawa yapo tofauti.
Hata vitu vinapokuwa vina mapungufu, kuna lugha ya kuzungumza na mume na kuna lugha ya kuzungumza na manager. Kwa hiyo huo mstari, kudeal na huo mstari, niseme eneo la communication ndio limekuwa eneo ambalo kuna wakati sisi ambao tuko managed na waume zetu inakuwa kama changamoto. Kuna muda binadamu unajisahau, sasa mbona vitu vyangu haviendi, lakini huyu ni mume, hutaki umeelewa. Na kuna wakati naye hata umekuwa mzembe hapo, sasa yeye ni mume anaruhusiwa kuniambia hivyo. Kwa ni ile kubalance nafasi yangu kama mke na kuheshimu nafasi yake kama mume. Bado naendelea kujifunza.
Okay, nashukuru sana Da Angel.